Honorable Benjamin. If it was long time wangeongeza jina nyingine, and I think I could have called you Caleb, Benjamin Caleb. Why? At 70 years, Caleb still had the courage. Umekuwa na ujasiri siku zote. Always continue with the same courage. Even at 70, you can dream like Sanders. Sanders, at 70, some people thought he was written off. But at 70, that is when he began Kentucky Fries. Ama nini, wale wanakulanga kuku. KFC, mimi sikulangi kuku kwa sababu mimi ni Muyobo wa kutoka huko Mount Elgon. Sikuli kuku, lakini KFC at 70 alianzisha. Hata wewe, new things wait for you at 70. Bwana asifiwe. You have courage. Number two, you are very consistent. Yani mheshimiwa akikusalamia, I've never hugged an mheshimiwa. Ni yeye ndio ananihugingi tu. Endelea kunihug kwa sababu hata mimi napata baraka ya mheshimiwa. Tena he hugs passionately. Kama mtu anatoka huko chini upande ile, endelea. We are happy to have you. You are a man who is consistent. Endelea, still humble. Anakaribisha watu wote. Hata padri akitembea na mguu, we are always welcomed here. Na tena hatukaribishwi tu, tunakaribishwa na kukula. Na mnajua kazi ya padri ni kukula, kutembea na kuzungumza. Hapa is a stopover. Jambo la mwisho, you are always committed. Ndio ukatoa shamba, hata hii ikikataa tutaendelea. Always committed, ndio ukatoa shamba. Always committed to the church. Anatembea, anakanyaga kwa miguu pale kanisani, hata akiwa na gari ama na mguu kanisani. Mwanglikana, continue with the commitment. We cherish you. We value you. You are very important. Ndio sote tumekuja kufanya ibada. Mungu akubariki. Baba Askofu, baada ya miaka 8, I feel a sense of deja vu. Yaani wale wanaongea hii Kiingereza, a sense of deja vu. I feel very good to welcome Bishop, and especially to the home of a good man in a good parish. Baba Askofu, karibu. Na leo ukija, tupe neno ya kututia moyo na ya kutushauri na kukaribisha Baba Askofu. Ningependa tusimame wote na tutaimba wimbo Bwana Mungu Nashangaa. Hata mimi nimeshangaa tuko na askofu. Nimeshangaa